Naam, mtazamaji popote pale ulipo, baada ya kukuonesha mwendelezo wa taarifa zetu kuhusiana na ujenzi wa reli hasa upangaji wa mataruma kwenye tuta la reli, leo tunakuonesha kuhusiana na shehena ya reli, shehena ipatayo tani 7250 ambayo imekuja na meli hii ya MV Finest kutoka nchini Japan. Mtazamaji, ama kwa hakika kazi inaendelea ya ujenzi wa reli ya kisasa. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC RELI TV. Mtazamaji, meli hii ya MV Finest kutoka nchini Japan iliyobeba shehena ya reli zipatazo tani 7250 kati ya 86,000 ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini kwa ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora imewasili nchini na kutia nanga katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Reli hizo zina urefu wa mita 24 na kwa idadi hiyo ya tani 7250 ina uwezo wa kutandikwa kwenye tuta lenye urefu wa kilomita 60 kama inavyoelezwa na meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Injinia Maizo Mgezi.
Hapa tuna tani 7240 ambazo zinatosha kujenga kilomita 60. Kwa hiyo ina maana hii ni bachi ya kwanza, na hii ni kama 20% ya reli zitakazotumika kati ya Dar es Salaam mpaka Makutupora. Jumla ni tani 86,000 tunategemea kuziingiza. Kwa hiyo leo tumeingiza tani ngapi? Tani 7200. Ni kama 9% hivi. Hizi reli tunazoziingiza leo zina urefu wa mita 24. Tutakuwa na pisi kama 6200. Tunategemea tufanye zoezi kwa muda wa siku 7, na tunazishusha hapa tukizipeleka kwenye kambi yetu ambayo kubwa kabisa upande huu wa Dar es Salaam Morogoro, ambayo inaitwa Soga. Pale ndio zitasukwa pamoja na mataluma ili ziweze kutandikwa.
Zoezi hilo la upakuaji wa reli hizo litamalizika ndani ya siku 7, mtazamaji, kuanzia Septemba 6 mwaka huu. Lakini je, meli nyingine yenye shehena ya mzigo wa reli itaingia lini nchini kutoka Japan? Injinia Maizo anaeleza kwa kina.
Tumeshapokea sasa fungu la kwanza hili ambalo tumesema ni tani 7250. Imeingia leo tarehe 6 Septemba, na tunategemea kupokea bachi nyingine ya pili mwezi Oktoba. Kwa hiyo Watanzania sasa wajue kwamba ile kazi ya kutandika reli ndio inapamba moto, kwa sababu ukishajenga tuta, madaraja na mifereji, kitu cha mwisho kabisa ni kusuka hizi reli na mataluma yake. Na reli ndio zimefika, kwa hiyo kazi ya kusuka inaanza ndani ya wiki 2 zijazo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la reli nchini Tanzania TRC, Focus Makoe Sahani, amesema ujio wa reli hizo ni fursa kwa usafirishaji ndani ya shirika hilo.
Kwanza kabisa kwenye ujenzi huu wa reli ya kisasa standard gauge, sisi kama shirika la reli TRC ni fursa yetu, kwa sababu sisi ni wasafirishaji. Kwa hiyo tunapata fursa ya kusafirisha mizigo ya huyu contractor, yani ambaye anakuwa tena mteja wetu ambaye anatujengea reli. Kwa mfano kama sasa hivi tumepokea meli hii ambayo ina reli takriban zaidi ya 7,000 ambayo sisi wenyewe kama reli tumeshaweka mabewa yetu na nafikiri tumeshaanza kupakia. Huu mzigo huu tutaupeleka sehemu moja inaitwa Soga, ambako ndio kuna sehemu kubwa ya kufanya matengenezo ya kuunganisha hizo reli. Kwa hiyo Watanzania tunawaambia sio reli tu, humu bandarini sasa hivi tunabeba mizigo mingi, na nafikiri mpaka sasa hivi tunapeleka mpaka Kampala, tunapeleka Burundi na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na mawazo ya kwamba reli haifanyi kazi, tunakuja katika sura mpya ya kufanya kazi na kufanya kibiashara ili kusudi tuwe na mchango katika uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tunawaambia kwamba reli iko hai na mizigo inatembea, na bahati nzuri tunaishukuru serikali kwa kutununulia vichwa vingine 11 ambavyo sasa hivi hata mzigo haukai.
Mtazamaji, baadhi ya watendaji wakiwemo wakuu wa idara kutoka TRC wakazungumzia kuhusu kuwasili kwa meli hiyo.
Kwa ujio wa reli hizi kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa, niseme na niwaambie Watanzania, uhai wa shirika unaimarika zaidi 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 na zaidi. Kwa hiyo Watanzania pamoja na majirani zetu wa Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, DRC, Congo na Rwanda wategemee tutakuwa tunasafirisha mzigo kwa kiwango kikubwa sana mara baada ya reli hii kukamilika.
Kwa jumla nachoweza kusema tu kwamba Watanzania pamoja na majirani zetu Burundi, Kongo pamoja na Uganda waje Tanzania kupitia bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo sasa huduma zetu za reli sisi zinafanya kazi katika kiwango kizuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza tumepata injini mpya na Behewa zinatembea vizuri, kunakuwepo na kunakuwepo hamna ucheleweshaji wa mabehewa na turnaround yake, yani ni kwamba mzunguko wa mabehewa kwa ujumla ni mzuri.
Namu mtazamaji, ukiachilia furaha walionayo wanareli kama ambavyo unashuhudia hapa, tuna imani kubwa hata wewe Mtanzania umefurahia zaidi kuhusiana na ujio wa shehena hii ya meli kutoka nchini Japan. Mimi naitwa Beni Mwanantala, lakini kwa niaba tu ya meneja huduma kwa wateja hapa Catherine Mush, bila kumsahau meneja uhusiano wa shirika la reli nchini Tanzania Jamila Mbaruk, timu nzima ya TRC Reli TV tunakutakia siku njema. Asante, endelea kutufuatilia mtazamaji. Reli yetu,
Maendeleo yetu, taifa letu.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.